Mathayo.
Yasema hivi 24.
Ndio.
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Kwa hivyo Masihi pia akawatolea wanafunzi wake mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Ndio.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Ndio. Ndio.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Ndio.
Limepata wapi basi magugu?
Ndio.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafuge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Fikisha hapo, baba yetu apate kubariki. Kwa hivyo tunasikia kwamba ufalme huu wa Yahweh ambao tunaongea kuhusu hapa, ambao tumekuja kuutetea, ni ya kwamba umefananishwa na mpanzi aliyepanda mbegu zake, lakini wakati wa usiku kukaja yule muovu na yeye akapanda mbegu zake, naye zile zilipokuwa wakapata kujua ya kwamba hii si ngano, na walipomwambia mwenye shamba kwamba wazivune ama wazing'oe, akasema hapana, waweza enda kung'oa, ukang'oa pamoja na ile ambayo ni ngano. Akawaambia wangoje wakati wa mavuno. Kwa hivyo ni ya kwamba hapa duniani imani zitakuwa tofauti kulingana na vile Masihi Yeshua alituonya katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 4. Mathayo, kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 4.
Inasema hivi, Yeshua akajibu
Ndio. Yeshua akajibu akawaambia,
akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Kwa hivyo Masihi alitusihi sana ya kwamba wakati tutakuwa tunaishi katika dunia hii tusikubali kudanganywa, kwa sababu watu watadanganywa na watakuwa wakidanganyika. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni wa 6.
Waefeso 5 mstari wa 6 yasema hivi,
Ndio.
mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Kwa hivyo pia Mtume Shaul akiongea na kusanyiko la Waefeso amewasihi sana mtu asiangalie, asiwadanganye. Endelea.
kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Yahweh huwajia wana wa uasi.
Kwa hivyo wakati mtu anadanganywa na kudanganyika, hasira ya Yahweh huwa inawaka. Na ndiposa tumekuja kuelezana na watu wa Kibembe kuhusu siri za ufalme wa Yahweh ili wapate kujua neno. Na tumeagizwa hivyo na kitabu cha Timotheo wa pili 4 aya yake ni ya pili. Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa pili. Maandiko inatusihi vipi?
Yasema hivi, ilihubiri neno,
Ndio. Kwa hivyo tunasihiwa kwamba tuhubiri neno.
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndio. Kwa hivyo ndiposa tunahubiri neno hili wakati kuna mvua na wakati hakuna mvua, wakati ufaao na wakati usiofaa. Endelea.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo tunaambia kwamba tukaripie na tuonye kwa mafundisho yote ili mtu ayawe apate kukamilika. Kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 15 na 16.
Inasema na ya kuwa tangu ule utoto
Ndio. Kwa hivyo huyu ni mtume Shaul anamwandikia Timotheo, anamwambia kwamba tangia akiwa mtoto
umeyajua maandiko matakatifu
amepata kuyajua na kuyafahamu maandiko matakatifu.
ambayo yaweza kukuhekimisha
Kwa hivyo kama watu wa Kibimbi tunataka hekima ile ya kweli, lazima tuangalie katika maandiko matakatifu
upate wokovu
Kwa hivyo pia wakati tutasoma maandiko tutapata wokovu
kwa imani iliyo katika Masihi Yahshua.
na kwa imani iliyo safi iliyo katika Masihi Yahshua. Endelea.
Kila andiko
Kwa hivyo kila andiko ambalo tutakuwa tunasoma siku ya leo lenye pumzi la Yahweh, kwanza lafaa kwa mafundisho.
lenye pumzi ya Yahweh lafaa kwa mafundisho
Kwa hivyo tutakuwa tunajifundisha.
na kuonya watu makosa yao
Pia neno la Yahweh litapata kukuonya wewe na kunionya mimi,
na kuwaongoza
na pia litapata kutuongoza,
na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Elohimu awe kamili,
ndio ili wewe na mimi tupate kuwa kamili kupitia neno la Yahweh,
amekamilishwa kupata kitenda kila tendo njema.
tukamilishwe ili tupate kutenda tendo njema. Kwa hivyo ni vizuri wakati tutakuwa tunasoma maandiko tukumbuke tulisema siku ya jana ya kwamba Yahweh wetu hafurahishwi wakati tunaongezea maandiko yake matakatifu. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 2.
4:2 kitabu cha Kumbukumbu
Ndiyo maandiko yanasema vipi?
inasema, msiliongeze neno ni waamurulo,
Ndiyo. Kwa hivyo Yahweh ametuonya kuongeza neno lake, na pia tumeonywa tusipate kupunguza.
wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Yahweh Elohimu wenu ni waamuruzo.
Ndiyo. Jina la Baba lipate kupewa sifa. Kwa hivyo tumeonywa tusiongezee neno la Yahweh. Kama maandiko imesema hivi, tusiwe watu wa kuongezewa. Kikuongezea. Kitabu cha Methali 30 aya yake ni ya 6.
Kitabu ni cha Methali 30 yake na 6 inasema, usiongeze neno katika maneno yake,
Aya yake ya 6. Kwa hivyo Yahweh anatusihi ya kwamba tusiongeze neno katika maneno yake, asije akatulaumu
asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
tukaonekana ya kwamba tumekuwa watu waongo. Kwa hivyo nawasihi tutegee masikio yetu, tufungue roho zetu, ili wakati neno la Yahweh litakuwa linasomwa hapa na watumishi, na kusihi uwe na kitabu na kalamu. Usituamini jambo ambalo tunasema, lakini uandike na uwe mtu wa kuchunguza maandiko kama wale watu wa Beroya. Nisomee Matendo ya Mitume 17 anza 10 na 11.
Inasema 17:11 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi inasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku ule hata Beroya.
Ndio. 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 Ndio.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Ndio.
Watu hao walikuwa waungwana
Kwa hivyo watu wao wanajua ni kama watu wa Kibembe, ni watu wa ngwana.
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza maandiko kila siku,
Ndio. Kwa kuwa ndio. Kwa hivyo nawasihi maneno ambayo tutasoma hapa pia wewe ukuwe ya kuyachunguza mchana na usiku,
waone kana kwamba ndivyo yalivyo.
uone kana kwamba ndivyo yalivyo, na Baba wetu atapata kukubariki wakati unachunguza neno lake. Twende katika kitabu cha Malaki tuone ni watu ambao walikuwa wanatafakari neno la Yahweh. Yahweh wetu alisema hao watu wafanyiwe nini?
Kitabu ni cha Malaki 3 mstari wake ni wa 16.
Ndio. Ndio.
Ndipo wale waliomcha Yahweh
Kwa hivyo kuna watu ambao ni kama watu wa Kibembe wanamcha Yahweh,
waliposemezana wao kwa wao,
wanasemezana kama vile tunasemezana mimi na wewe,
naye Yahweh akasikiliza
naye Yahweh akapata kusikiliza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Kwa hivyo tunamshukuru Yahweh kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu tunajua ya kwamba majina yetu yataandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo ndapata kumkaribisha our senior pastor ambaye atapata kutuongoza vile tutaendelea na mpate kubarikiwa. Kwa hivyo senior pastor,